Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV, jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jafes wa Mipango. Tupo katika uwanja wa Uhuru ambapo siku ya leo Geita Gold wanafanya mazoezi kwa ajili tu ya kujiweka sawa kwa mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu raundi ya kwanza tayari imeisha. Walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Simba Sports, walipoteza goli 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku nyingine dhidi ya Azam Chamazi 1 kamili jioni. Tuko hapa, tuko na George Mpole ambaye alifanikiwa kuwa mfungaji bora msimu uliopita. Atueleze tu namna ambavyo msimu umeanza mpaka sasa, malengo yake, jitihada zake, usajili ni mwingi umefanyika. Vipi kwa upande wake, bado tamani kuendelea kutetea kile kiatu cha dhahabu kama Mtanzania wa nchi hii, lakini pia ushindani kwenye ligi yetu mpaka sasa. Kwa kuna taarifa kwamba alikuwa hayupo kambini. Je, ni za ukweli na ilikuwaje? Ungana nami Zaina Mohamed mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya. George, mambo nzima?
Poa poa. Niko salama kabisa.
Mmefanikiwa kucheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba Sports mkapoteza. Tueleze tu kwa kifupi namna ambavyo raundi ya kwanza imekuwa, mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi naweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza mechi salama tukiwa wazima, timu nzima hakuna aliyepata majeruhi. Kwa hiyo swala la mechi ilivyokuwa ni kwamba ni mechi ilitokea, tulifanya makosa. Nadhani tutaingia mazoezini, tutafanyia kazi yale makosa tuliyoyafanya, tutarudi uwanjani kuangalia tumeimprove kiasi gani.
Wewe na wachezaji wenzio, baada ya kupoteza mchezo wa jana, pengine mlikaa chini bila viongozi mkazungumzia situation iliyotokea na nyinyi iliwaumiza kiasi gani, kwa sababu ndo mchezo wa kwanza?
Mimi naweza kusema kwamba muda ulikuwa ni mchache, maandalizi yalikuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo hatuwezi kujutia kwa sababu ni mechi ya kwanza, bado mechi zipo nyingi sana. Tuna muda wa kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nadhani tutazifanyia kazi, tutafanyia kazi yale mapungufu, na nadhani wachezaji wenzangu wameliona hilo kwamba maandalizi yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo tunajaribu kupush, tuangalie tutafikia wapi. Nadhani tutakaa vizuri kama Geita watu walivyoizoea.
Pengine labda Simba ya msimu huu umeionaje, utofauti wake na msimu uliopita? Mliweza kutoa sare katika uwanja huu.
Mimi naweza kusema Simba ni timu kubwa, ni timu kongwe, kwa hiyo tunaiheshimu, tunajua ni wako vizuri, maandalizi yao yalikuwa ni mazuri, kila mtu anajua hilo. Kwa hiyo walistahili pia.
Ulifanikiwa kuwa mfungaji bora msimu uliopita, ukachukua kiatu cha dhahabu kama mchezaji wa Kitanzania, ukiachana na ambaye alikuwa akichukua John Raphael Bocco misimu kadhaa iliyopita. Msimu umeanza, mechi ya kwanza bila goli. Kwako hii na unaichukuliaje kwanza kama mchezaji?
Kwangu mimi naweza kusema ni mwanzo mzuri kwa sababu inaongeza changamoto ya kuendelea kupambana. Inanipa changamoto ya kuendelea kupambana mechi zinazofuata, niweze kupata nafasi na niweze kufunga, nisaidie timu yangu. Kikubwa nacheza kwa ajili ya timu, naipambania timu. Kwa hiyo nitakapopata nafasi mimi lazima nifanye vizuri, nifunge ili niweze kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo swala la ufungaji bora lipo tu. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana ili niweze kufanya vizuri, ikiwezekana kutetea kabisa nafasi ya ufungaji bora kama msimu uliopita.
Vitu gani sana unazingatia ili uendelee kutetea kama msimu uliopita kiatu cha mfungaji bora, jitihada binafsi yani?
Yani ni kufanya kazi na wenzangu vizuri, kufanya kazi kwa bidii, kuwasikiliza walimu kitu ambacho wanataka tufanye, na kufanya kazi kwa moyo, kwa sababu hii ni timu yangu, lazima nijitolee. Hii ni kazi yangu, lazima nifanye kazi kwa bidii. Wachezaji wenzangu lazima tuishi kwa upendo, lazima tufanye kazi kwa pamoja. Nadhani hilo ndio linaloweza kunifanikisha mimi niweze kufanya vizuri zaidi.
Mara kadhaa umepata nafasi kwenye timu ya taifa, mmecheza CHAN, ulikuwa kule, mmekutana na wachezaji tofauti tofauti. Vipi, kuna vitu tofauti unaongeza unapokutana na wachezaji kutoka timu tofauti tofauti?
Vipo vitu vingi ambavyo vinanifanya niweze kuwa bora zaidi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Kwa hiyo ninapokutana na watu wa tofauti, naangalia kipi kizuri walichonacho. Kwa hiyo nakichukua, nakifanyia kazi ili niendelee kuwa bora.
Kwenye timu ya taifa, watu gani ambao ulikuwa unapenda nao sana kukaa na kuzungumza jinsi ambavyo mtaendelea kukuza vipaji na kulifanikisha taifa kufikia yale malengo, kwa sababu tunatamani siku moja hata nchi yetu ishiriki World Cup?
Mimi wote, maana kuwa taifa ina maana watu wote mnaongea lugha moja. Kwa hiyo watu wote waga nakaa nao, tunabadilishana mawazo, tunajaribu kuangalia kipi kinashindikana, kipi kinawezekana. Na mwisho wa siku tunajaribu kufanya tuone tutafikia wapi, tutalisogeza gurudumu la Tanzania mpaka wapi.
Basi takapofikia watu wengine watakuja wataendeleza.
Tanzania wanatamani kuona siku moja tukifanya vizuri kama taifa. Mnaahidi nini wewe ukiwa mmoja wa wachezaji ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha Mwalimu Kim Poulsen?
Mimi naweza kusema Watanzania wanatakiwa wawe na subira kwa sababu kila kitu kinahitaji uvumilivu, kinahitaji maandalizi. Nadhani tukiwa tunaenda hivi hivi kwa kuisupport timu ya taifa kuisupport, itafanya vizuri na itafikia malengo. Tutafika sehemu kubwa sana kama tutakuwa tunaisupport timu.
Kulikuwa na tetesi kwamba baada ya kuvunjwa kambi ya taifa haukufika Geita, haukufika kwenye timu, ulikuwa Mbeya. Ni za kweli au ilikuwa tu ni tetesi? Pengine wewe mwenyewe ndo mhusika, usiweke wazi juu ya hili.
Hizo ni taarifa tu ambazo haziko rasmi. Ningesema mimi zingekuwa rasmi. Mimi nilikuwepo na timu na nilifanya mazoezi na timu na ndio maana nilishiriki katika mchezo wa timu yangu wa kwanza.
Ila baadhi ya waandishi wanasema kwa sababu wengine walikuwepo kule pia wanasema mbona sikumuona George, sikumuona.
Nilikuwepo.
Ulikuwa huonekani.
Labda hawakuniona siku hiyo ambao wao walifika uwanjani. Yeah.
Tueleze sasa, mnakwenda kucheza mechi dhidi ya Azam siku ya Jumapili. Wametoka kushinda mchezo wao kwanza, mmejipangaje na mchezo huo utakuwa wa namna gani?
Mechi ya kwanza naweza kusema tunaendelea kufanya maandalizi mazuri kwa sababu tumecheza mchezo jana, umetuona leo tupo mazoezini, kwa hiyo tunahitaji kuimprove zaidi. Kwa hiyo tunawajua Azam, tunawaheshimu Azam, ni timu kubwa. Kwa hiyo tutaenda kupambana nao. Naamini wao ni wakubwa lakini sisi ni wazuri sana. Na watu wanajua Geita Gold wanaijua, nadhani kuna mambo tulikuwa hajakaa sawa ya maandalizi, lakini tunavyoendelea kupambana, kupush katika mazoezi, nadhani tutakaa sawa. Hata hiyo mechi ya Azam nadhani tutaenda kufanya vizuri zaidi. Wategemee matokeo mazuri zaidi ya mechi ya Azam.
Vipi msimu huu mpaka sasa ushindani?
Mimi naweza kusema ni mwanzo kwa sababu mechi ni moja moja, ila inaonekana utakuwa ni msimu ambao una ushindani mkubwa sana kuliko msimu uliopita kwa sababu kila mtu anajiandaa vizuri. Wachezaji kila mtu anajitambua, kila mtu anaelewa ni kitu gani anatakiwa afanye. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa sana.
Kuna nafasi ambayo tayari mmeipata ya kushiriki kwenye kombe la shirikisho na tayari mnaenda kuanza na timu kutoka Sudani. Tunafahamu nchi mbalimbali jinsi ambavyo soka lilivyo. Kwa upande wako na wachezaji pia, mkikaa mkizungumza kuhusiana na kombe la shirikisho, matarajio yenu na malengo yenu, kwa sababu hii nafasi mmeipata ni nafasi adhimu pia.
Yeah, sisi kama wachezaji tukikaaga huwaga tunasema jamani, sisi wote Afrika tunalingana, nchi zote tunalingana, staili za kucheza tunalingana. Kwa hiyo si kushiriki mashindano ya kimataifa sio kwamba ndo tutaenda kuwa wageni sana. Kweli katika klabu ndo mara ya kwanza, lakini si kwa wachezaji hatutofautiani, wachezaji wa Kiafrika. Kwa hiyo tutaenda kupambana, tutaenda kuonesha vipaji vyetu, tutakapofikia ndo hapo, kwa sababu hata klabu yenyewe ndo mara ya kwanza kushiriki. Yeah.
Kama mchezaji, nani ni kioo kwako kwenye soka letu hapa Tanzania ambaye unamwangalia kama fulani, mimi kwangu namchukulia kama role model, kuna vitu najifunza kutoka kwake?
Mimi kwa Tanzania mimi sijafuatilia wachezaji wote kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa busy na kazi yangu, nakuwa busy na timu yangu. Kwa hiyo sijafuatiliaga vilabu vyote sehemu zote. Kwa hiyo ningekuwa nimepata nafasi ya kuangalia wachezaji wote ningesema labda mchezaji fulani ndo mimi ana, lakini sijapata huo muda wa kufuatilia wachezaji wote.
Kwa hiyo hakuna ambao unawafahamu. George unazingua.
Mimi wapo ambao nawaona tu, lakini kuwafahamu kwamba huyu bana mimi kwangu mimi labda kuna vitu natakiwa nivichukue, hapana. Hiyo
Basi kwa ujumla kwenye soka nani ni role model wako, iwe Tanzania au nje ya Tanzania, duniani?
nje ya Tanzania mimi napenda ufanyaji kazi wa Ronaldo. Yeah, Ronaldo anafanya kazi, mtu anajituma na nini, tunaiga vingi kutoka kwake. Yeah, haamini mwisho. Anapambana kila siku. Kwa ndo mimi ndo mtu ambaye ni role model wangu sana sana.
Shukran sana.
Asante.